Eva Film Production.
Tunafanya nini? Tunatembelea wasanii kwenye set, tunawaangalia katika maisha yao nyumbani mwao na vile vile side hustle zao ni kama zipi. Wiki hii
Leo umeniuliza swali lililonifanya niumie sana moyo wangu. Hujawahi kumwona baba. Najua una haki ya kumuulizia baba yako, lakini kipindi fulani nilikueleza ilitokea nini mpaka mimi niko pamoja na wewe mpaka sasa hivi. Hujawahi kuona chupi kutoka kwa baba yako? Hujawahi kuona nguo kutoka kwa baba yako? Hujawahi kuona chochote. Mtoto wangu, umefikiria nini mpaka kuniumiza hivi leo mimi? Nahangaika na maisha haya yalivyokuwa magumu kwa ajili yako mwanangu. Siwezi kukutupa kama alivyokutupa babako. Siwezi kukuacha kama alivyokuacha yeye. Golden mwanangu, umeniumiza leo, umeniumiza baba.
Yes, Rachel.
Oh, safi, habari yako?
Mambo vipi? Samahani yani tumekuambush kwenye kazi zenu eh?
Karibu, karibu, karibu. Hamna shida, usijali, kawaida.
Samahani, hawa mashabiki wako yani wametutuma yani tukutafute mahali unafanya yako.
Kawaida, usijali, karibu keti hapa.
Haya haya, asante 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 asante. Pole.
Hamna shida.
Ndio kazi eh?
Ndio kazi zetu, usijali.
Ya, mtu wangu, ni wiki mpya na tunafanya kama hivi. Tunatembelea wasanii wanavyofanya kazi yao, sehemu ambapo wana shoot zao na unaona live live kama saizi Rachel tumuona akifanya yake na inasikitisha. Hata mimi sidhani kama naweza itoa hiyo.
Thank you very much.
Ya. Mashabiki wako wamepata fursa nzuri sana leo kukuona yani ukifanya yako live live. Sasa tueleze, hii movie ni movie aina gani? Unacheza kama nani? Storyline ni ipi na inatoka sokoni kama lini?
Hii movie inaitwa The Promise of Pain. Ni true story. Kuhusu swala la kusema sokoni itatoka lini, ni majaliwa ya Mungu, kwa sababu si unajua soko jinsi lilivyo.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuahidi kuwa itatoka lini, lakini itakapokamilika masuala haya ya shooting, basi nina imani pia itakuwa karibuni kutoka, lakini haitokaa sana.
Okay, tueleze storyline exactly inasema nini? Naona ulikuwa na mabishano kidogo na kijana wako hapa.
Story kama nilivyokueleza ni maisha halisia.
Ndio.
Ya, kwa hiyo tulikuwa tunaongelea uhalisia wa maisha yalivyo. Unaweza ukakuta baba akamtelekeza mtoto, akampa mimba msichana, baadaye akamkataa.
Okay.
Kwa hiyo unakuta mama kama mama unalea mtoto kwa shida, kwa tabu, baadaye unakuja kujikuta mtoto naye anakuja, anakwambia namtaka baba yangu.
So namtaka babangu
Ukiangalia maumivu, uchungu uliopata, kwa hiyo vitu kama hivyo kiukweli na kinaumiza.
ambayo ulipitia. So ni kitu ambacho huwa kinatokea ya ukweli. Wow. Tueleze maisha yako ndani ya sanaa. Tunataka kujua ulianza lini, umekuwa kwenye game kwa muda gani, umefanya kama filamu ngapi, yani wewe siri yako ni ipi?
Sanaa nimeanza mwaka 2004.
Ndio.
Nimeanza kikundi cha Kaole.
Nikaendelea nayo. Unajua unaenda, baadaye utajikuta kidogo umesimama, umeanzisha kitu kingine, unakuja hivi.
Okay. Mm. Okay.
Lakini rasmi nimeanza 2004 nikiwa Kaole pale, tumekaa.
Mm.
Kapata bahati ya kucheza movie ya kwanza pale Kaole Movie, sio tamthilia. Tamthilia nimecheza cheza nyingi.
Mm. Mm.
Kawa nimecheza ya kina Johari, ilikuwa inaitwa Johari, Njia Panda.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tumeenda tukiwa tunaendelea na kazi za huku na kule, huku na sanaa pia tujatupilia mbali.
Mhm. Mm.
Mpaka sasa hivi nafikiri nitakuwa nimefikisha kwenye filamu 15, sio nyingi sana.
Hizo ni nyingi. Sio nyingi vipi?
Kiasi, sio sana.
Eh. Wa?
Kwa sababu hapo watu ambao mtu ana movie amecheza mpaka anazisahau. Kwa hiyo hajui idadi yake.
Hajui idadi yake.
Kwa hiyo mimi sio nyingi sana.
Nataka kujua siri yako huwa ni gani unapotafuta kabla ushirikishwe katika filamu na vile vile unapojitayarisha kwenda set. Siri yako huwa ni ipi?
Ni kujiandaa tu kama hivyo, kujiandaa na mazoezi kama kwenye filamu, kama yani ni kujiweka tu sawa, kwa yani kupangilia muda.
Mhm. Mm.
Kwa unatakiwa kupangilia muda, huu muda wangu nitautumia huku muda gani, huku nitafanya hivi. Kwa hiyo utajikuta vitu vyote vinaenda bila kuteteleka.
Mm. Okay, leo mimi nimekuwa scriptwriter ama mimi ni producer wa niko na movie yangu na kutafuta wewe nikushirikishe katika filamu yangu. Masharti yako huwa ni yapi?
Sina masharti magumu wala sina masharti mengi.
Ehe.
Napenda tu kuandaliwa mapema.
Ndio.
Kisha andaliwa mapema, basi niambiwe labda nafanyaje kazi. Sina taratibu nyingi.
Mm.
Zote zinaeleweka.
Okay. Nataka kujua labda kuna sehemu ambazo hauwezi kucheza kuigizia hivi kitu kama
Mimi ni msanii. Kwa maana hiyo sehemu yoyote nitakayowekwa nitacheza, japo tu labda isipitilize kuwa mbaya, maana kuna sehemu nyingine pia nazo tuna familia. Unaweza ukajikuta ndo umepewa hiyo sehemu.
Ehe. Ikarimu mambo na familia.
Da, aisee, hata mtoto akakuangalia akasema da, mama huyu.
Okay. Kabla tupumzike, nipatie jibu moja, ndio au la. Sanaa inalipa?
Kiasi.
Mtu wangu, tuko na Rachel kwenye show, anazungumza kuhusiana na masuala yake ya uigizaji, kazi zake za uigizaji. Lakini sasa nataka tuingie katika masuala yake ya familia. So tunapumzika, tutakaporejea tunaandamana na Rachel hadi kwake nyumbani. So stand by, mtu wangu usiondoke, tunarejea baada ya muda kwa mrefu.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.
Karibu sana nyumbani kwetu. Hapa ndio kwangu. Nipo, nisiseme naishi mwenyewe.
Tuambie tu lolote. Aha.
Naishi na watoto wangu.
Mm.
Huyu mtoto wangu wa kwanza.
Mm. Anaitwa nani huyu?
Huyu anaitwa Salum, jina lake analotumia zaidi ni Golden.
Golden. Huyu si yule ambaye tulikutana naye huko nikifanya shooting eh? Kumbe kijana wako.
Ndio huyo mtoto wangu kabisa.
Kijana na kipaji pia. Anafuata nyayo za mamake eh?
Sana.
Ah, na huyu Amani.
Huyu anaitwa Amani.
Mambo.
Amani amkia.
Mambo. Marhaba. Fresh. Aha.
Karibuni sana.
Tushakaribia. Sasa hawa mashabiki wako wanataka kujua maisha yako unapokuwa nyumbani. Haupo kwenye sanaa, haupo katika mishemishe zako, maisha yako yako vipi?
Maisha yangu yapo kawaida kama hivi unavyoona.
Mm.
Mara nyingi nikitoka kwenye mihangaiko yangu, napenda zaidi kuwa na watoto wangu.
Mm. Okay.
Naonaga watoto wangu ndio kila kitu. Kwa hiyo muda mwingi sana nipo na watoto wangu, muda mwingine tunasaidiana kupika.
Mm. Ah, that's good, that's good. Haya, tu flashback, turudi nyuma. Ulizaliwa wapi? Ulikulia wapi? Ulisomea wapi?
Mi nimezaliwa Gairo, mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa, japo kwa sasa pia Gairo ni wilaya.
Mhm. Ndio. Mm.
Nimesomea huko, Nimekulia huko.
Mm.
Huku nimekuja mwaka 1999. Ndio nimekuja kuanza maisha rasmi Dar es Salaam.
Mm. Okay, tuzungumzie kuhusiana labda wazazi wako, uko na ndugu, labda dada, kaka.
Baba yangu yupo kijijini.
Mm. Mm.
Mamangu bahati mbaya nzuri Mungu amempenda zaidi, ametangulia mbele ya haki.
Eh, pole.
Asante.
Mm.
Kwa hiyo nipo na ndugu zangu baadhi, kaka zangu.
Mm.
Wapo tupo wote wengi huku huku Dar es Salaam.
Mm. Wako kwenye sanaa ama wewe tu ndio uko kwenye sanaa?
Hapana. Yaani kwenye sanaa niko mimi tu na familia yangu.
Na familia yako ya? Bado huyu naye tumuone.
Huyu ameshacheza tayari, kuna movie moja amecheza, lakini wameanza kumchezesha movie mbaya, amecheza kama babake jambazi na yeye mwenyewe anaficha siri za babake.
Umecheza? Umecheza kama nani? Eh. Ah, wewe. So tunataka kujua ulipokuwa unakuwa, ulijua kwamba utaingia kwenye sanaa?
Kiukweli nisidanganye, sikujua chochote.
Mm.
Kama nitakuja kuingia au labda itakuja kuwa vipi.
Mm. Mm.
Maana wengi wao tumeanzia, sijua mimi sikuanzia popote.
Mm.
Nimekuja kujikuta tu naingia Dar es Salaam, naanza kuangalia michezo, basi nikaanza kuvutiwa mpaka nikajikuta na mimi da, hapana, ngoja tu nitafute hii sanaa inapatikana wapi na mimi niende.
Ah. Mm. Na wewe umo. Ah.
Lakini sikujua kama nitakuja kuwa na mimi msanii.
Ah. Wow. Hapo umenishangaza. Okay, unapokuwa kwako huwa unapendelea kufanya nini?
Nyumbani nikisha kuwepo hapa, kama labda tumeshaandaa vitu vyetu vyote, mara nyingi sana napenda kuangalia movie.
Mm.
Kama sio movie, basi napenda niandike andike story. Mara nyingi zaidi nikijifungia chumbani kwangu napenda kusoma Biblia.
Mm. Unapenda movie za kibongo ama za huko, labda za
Naangaliaga mara nyingi sana za nje.
nje?
Za kibongo naangalia kwa sababu pia nazo nyingi. Lakini mara nyingi napendaga za nje, afu zile za ngumi ngumi zile.
Kwani nao wapenda ngumi?
Ngumi ngumi zile.
Ajabu sana.
Nikiangalia mpaka naota usiku.
Nataka kujua kuwa mama, hiyo feeling iko vipi?
Aisee, nafurahi sana. Nafurahi sana hata wapo wengine huwa hawaamini kama huyu ni mtoto wangu.
Mm. Ndio maana mtoto mkubwa sana. Una miaka mingapi?
Huwa hawaamini.
18. Wow, mke.
Lakini najivunia sana kuwa na watoto wangu, nawapenda sana watoto wangu.
Mm. Wow.
Yaani chochote kile duniani zaidi ya watoto wangu ni wanangu.
Wao kwanza ya?
Wao kwanza, kwa hiyo nafurahia uwepo wao.
Mm. Ah. So unapoamka asubuhi, ratiba yako ya siku huwa inakuwa ipi?
Ratiba yangu ya siku,
Labda tuseme haujatoka nje, uko nyumba tu.
niko tu nyumbani.
Mm.
Mara nyingi labda kama siku za weekend, maana ndo niko nyumbani, nikiamka tu asubuhi kama Jumapili, kwanza kanisani, toka kanisani, nikisha kuja nyumbani, labda tumepika, tumekula, tumefanyaje, naweza nikaambia watoto wangu, chagueni labda mnaenda wapi leo, sijui beach, sijui ni wanapenda sana kuswim.
Mm. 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 Mm.
Nawapeleka, basi tunakaa huko, jua limekuchwa, tunarudi nyumbani.
Mm. Sawa sawa. Golden, nataka kuzungumza na wewe kuhusiana na mama yako.
Yeah. Mm.
Kumbe wewe mwigizaji?
Yeah.
Ulini surprise leo.
Mm, yeah.
Okay, nataka kujua unahisi vipi mamako akiwa mwigizaji maarufu, ingawa yeye hataki kusema yeye ni maarufu.
Of course ni jambo zuri sana kwamba mtu yoyote mwenye akili timamu hawezi kukataa, kwa sababu ndo kitu ambacho kinanifanya mpaka mimi nakwenda shule, ya napata mahitaji muhimu, vitu kama hivyo nang'aa pia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo siwezi nikajisikia vibaya, always najisikia vizuri tu.
Mm. Na wewe umeingia katika uigizaji, ni kitu gani kilikusukuma huko? Yeye alikusukuma au wewe mwenyewe tu?
Kwa mara ya kwanza kabisa mpaka nikaamua kuingia katika uigizaji, mi sikuwa na lengo kubwa sana la kuingia katika uigizaji.
Mhm.
Of course mimi napenda sana music, na ndo kitu ambacho wenyewe anaelewa kwamba muda mwingi sana nilikuwa nafanya music, lakini uigizaji niliingia pale ambapo nilipoona kwamba kuna vitu tunaweza tukaita kipaji, lakini kuna vingine kwamba unamwona mara nyingi mama anafanya, ukianza kukopi na nini una adapt, basi unakuwa tu ile unakuwa inspired.
Mm. Mm. Ah.
Na ukiwa inspired of course, kama ukatumia nguvu kutaka kujua kitu, basi utafanikiwa, tunaweza ukafahamu kitu kama hicho.
Ah. Ah. So unafanya uigizaji kwa short term ama wewe unalenga, una malengo makubwa ya kuendelea kabisa maishani mwako?
Wanasemaga nikilenga sikosi.
Ah.
Siwezi nikaishia katika level ndogo, nitahitaji nifike mbali kwa sababu Kama kitu kinaleta mafanikio na unahisi kwamba mpaka unapata kazi ya kufanya, basi kwamba kuna kitu kidogo ambacho unacho ndani ambacho watu wanakiona kwamba kwa hiyo huwezi ukakitupia mbali wakati watu wanahitaji kuendelea kukiona kitu kama kile. Kwa hiyo always nitaendelea kufanya mpaka pale, unajua kila mtu ana mwisho wake anaishia wapi.
Ah, okay.
Kuna mwingine anafika juu zaidi, mwingine hapa.
Wene.
Kwa hiyo Mungu atakapo.
Ah, okay. Rachel, tunarudi kwako. Tunataka kujua mbali na sanaa, mbali na familia, unafanyaga nini?
Mi mbali na sanaa, mbali na familia, nina saluni yangu ambayo inahusika ufanyaji wa masaji, kutengeneza kucha, kutengeneza uso, miguu na kadhalika.
Sawa sawa. So tunataka tuende huko utuonyeshe unavyofanya. Ndio hao mashabiki wako waone moja kwa moja, wasiseme ati oh, a a. Wanataka kuona Rachel akiwa kazini kwake. Sawa sawa.
Hamna shida.
So mtu wangu usiondoke popote pale ulipo, tunarejea baada ya muda usio mrefu tukiwa naye Rachel kwenye massage parlor yake.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.